Shukuru Mungu kwa kumponya mtoto wangu Neema Hukumu. Jana alikuwa mgonjwa, niliporudi nyumbani alikuwa ashapata uponyaji. Jina la Bwana lisifiwe sana na Mungu abariki watakatifu wake wanaokumbuka wagonjwa. Ni dada Paulina Hukumu. Amen. Tunashukuru Mungu. Jana ndo tuliambiwa ripoti ya mtoto na tukamwambia baba na amefanya kazi, tunashukuru sana. Jina lake lihimidiwe na kutukuzwa milele. Shukrani ni mimi wenu mdogo katika Kristo, namshukuru Mungu kwa wema wake alivyotusaidia tulipokuwa hapa kwa siku chache hapa kusanyikoni. Niliuona wema wake mkubwa, ndio yanipasa nimshukuru mbele ya mashahidi wengi. Jina lake Yesu Kristo lihimidiwe. Amina. Ni mimi ndugu yenu Hassan. Asante, tunashukuru. Shukrani, namshukuru Mwenyezi Mungu wetu kwa upendo wake juu ya familia yangu kwa maisha yote ninayopitia. Jina la Bwana nalibarikiwe. Ni mimi ndugu yenu Jack Msembwa. Amen. Nashukuru. Hitaji naombi. Nahitaji msaada wa maombi kwa watakatifu wa Bwana. Mtoto wangu Jafet Obedi amesumbuliwa na pepo ya kutapika, kuharisha na mwili moto. Dada Tantine anaomba Mungu asaidie mtoto wake. Tutamwombea kwa neema ya Mungu. Mungu atafanya kama alivyofanya kwa wale wengine. Ndugu yetu Billy, mbele alikuwa anajulikana kama Billy Belief, sasa hivi anaitwa Billy Paul. Alikuja kuniaga hivi karibuni kwamba familia imetaka aende kusomea Sudani ya Kusini, Juba, katika shule yake ya upili darasa la 4, amalizie pale afanye mtihani wa taifa kule. Lakini jana nilipokuwa nikiongea na yeye aliniambia kwamba akimaliza hilo atarudi hapa tena Kakuma. So tunaomba Mungu afanye hivi kwa ajili yake kwamba atakapomaliza arudi tuwe pamoja tena, kwa sababu tunampenda. Niliweza kuona vile wandugu wenzake wanavyompenda. Jana walilia sana katika hali ya kuagana, nilifurahi sana. Ndugu, nilivyowaambia hakuna mahali utapata upendo kama huu mahali pengine tofauti katika huu ujumbe. Mungu abariki hawa ndugu, na ndugu Mungu akubariki. Na tunaendelea kutangulia kusema ama kuendelea kuongezea kusema kwamba uendelee kusimamia ujumbe kule. Najua bado ni eneo ambalo bado ukafiri ungali mwingi. Ukafiri ni watu wasiomjua Kristo. Yaani bado wanapelekwa na asili na yani ile asili ya kibinadamu kabisa. Sasa ndio vile wanadamu tulivyo kwa asili. Paulo alisema kwa asili sisi ni wana wa kuasi. Injili bado ingali ndogo katika nchi yetu ya kusini mwa Sudan, lakini Mungu wetu anajua vile atafikisha ujumbe wake kule. Tunakuomba ndugu na kukudai uwe mwaminifu kwa ujumbe huu. Hata kama hujahubiri, ukiishi tu maisha ya ujumbe, utaacha mbegu kule ambayo itafanya watu watakuwa na shauku ya kuona watu wengine kama wewe. Na alikuwa na jambo alitaka kusema, nilisikia alikosa nafasi. Njoo kama nafasi, njoo kama kuna jambo bado nafasi iko kwa ajili yako frere. So anasema wiki inayokuja inawezekana asafiri. Ndugu Billy, uko na jambo? Hii pepa? Nisome ama utasoma peke yako? Nisome mimi. Anasema ndugu Billy, kuaga na waaga watakatifu wa Bwana wetu ambao ni siri kwa ulimwengu. Ni mimi niliye mdogo katika safari ya kundi ya kurudi umilele, ndugu yenu Billy Paul. Nilipenda kuwaaga kwa ajili ya kusafiri kwangu kwenda Juba City. Mara nyingi kitu halisi hufanana na kitu bandia, lakini najua mimi si kitu bandia bali halisi. Nina ujuzi fulani na huyu Mungu wa ujumbe, Bwana Yesu Mwenyezi. Nakumbuka mchana huu aliponijia na agano lile lile alilompa Ibrahimu lisilo na masharti, na kuniambia kwamba ananijua kule utukufuni. Ingawa mwanadamu ni siri na anayejua hiyo siri ni Mungu, huenda nisirudi tena.
Lakini najua kitu chochote kikinipata, kama wewe ulitoka umilele, utaniona kule kwa hakika. Nawapenda nyote, na kama siishi mwaminifu kwa kila mmoja wenu, kama sikuishi mwaminifu kwa kila mmoja wenu, naamini Bwana atanisaidia. Sitawahi kujihisi ninatosheka bila ninyi. Mungu atulinde sote kufikia kimo cha mtu mkamilifu. Na kiongozi wetu mchungaji mwema, Mungu ambariki sana kwa yote Mungu aliyotutendea kupitia yeye. Ningetamani kuwa na uwezo wa kuimiliki dunia, nimpe yeye kama zawadi kwake. Hata hivyo haitoshi. Bwana awabariki. Nitarudi labda mwezi wa 3 mwaka ujao. Billy Paul, amen. Nashukuru. Bwana Yesu akubariki ndugu. Tunashukuru sana kwa neema ambayo Mungu ametupea. Tunategemea neema ya Mungu, na hiyo neema tunaamini kwamba itatufikisha salama. Le fendi fen rila moke le fendi fen rila moke le fendi fen brila moke le fendi fen brila moke. J'aime Jésus de tout mon cœur. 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 Unampenda na wewe ndani ya moyo wako wote? Amen. Jésus viendra, Jésus revient pour me chercher. Jésus revient pour me chercher. Jésus revient pour me chercher. Jésus revient pour me chercher.
Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Maranatha, Yesu anarudi hivi karibuni. Ndio maana Maranatha, Yesu anarudi hivi karibuni. Frere Bosoka, mwicho kitabu chako kuko La grâce pour l'épouse. La grâce pour l'épouse. Nimeitafuta mwangu sijaipata, lakini nadhani tu inaweza kuwa tu mahali fulani. Et la grâce a été introduite dans l'âge de l'église de Laodicée, la condamnation de Laodicée. Amen. La grâce pour l'épouse qui est la lumière du soir, qui est grâce, grâce, grâce. C'est la parole révélée qui est la pierre de faîte incarnée en William Branham. La grâce pour l'épouse, le jugement du monde. Dans l'âge de l'épouse, condamnation de Laodicée. La grâce pour l'épouse, le jugement du monde. Introduit dans l'âge de l'épouse, condamnation de Laodicée. Amen. La grâce pour l'épouse, le jugement du monde. Amen. Huu wimbo niliusikia sikia hapa karibu, nikajaribu kutafuta sikuupata. Amen. La grâce pour l'épouse qui est samani. Huu wimbo ni shetani uko na maneno mazito sana pale ndani. Amen. La grâce pour l'épouse la grâce pour l'épouse et la lumière du soir qui est grâce, grâce, grâce. Eti neema ya bibi harusi ni ndo nuru ya jioni ambayo inalia neema, neema na neema. Mnakumbuka vile Malaki alisema kwamba nani wewe mlima mkuu mbele ya Zerubabeli? Atakuja mbele zake kwa kelele za furaha akilia neema, neema akimkalia. Qui est grâce, grâce et grâce. C'est la parole révélée qui est la pierre de faîte incarnée en William Branham. Ni neno lililofunuliwa ambalo ni jiwe la kilele ambayo ilijiingiza ndani ya ndugu Branham. Neema kwa bibi harusi, hukumu kwa dunia, ambayo neema hiyo imekuwa imeingizwa katika kizazi cha bibi harusi. Bwana tusaidie sana. Lakini kwa dunia ni hukumu. Wewe neema hiyo imekuletea uzima ama inakuletea hukumu? Ndugu, mnisaidie ka wimbo kidogo. Naona wimbo wangu vile umetoroka. Acha niimbe wengine. Kwa Mungu tutaimba kule mbinguni. Freda ya Beti nisaidie vingume mwaliza. Sijui kwa nini siku hizi napenda huu wimbo sana. Karibu. Tunaambiwa nyimbo na ya mambo mengine ni maji ambayo yanatuandaa na kwa roho zetu kwa ajili ya neno. Huenda kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia asubuhi ya leo ukipata kutoka kwa neno. Ndugu yetu Michael ameenda kwa kusanyiko moja ambayo amealikwa, ameenda kuhudumu kule. Ndugu Selemani ameenda Kalobei. Bwana awabariki sana. Karibu.
Vingume mwanenda
Mpaka 19. Mtakatifu Luka 4 16 19. Kama tutapata, itabidi tuombe Mungu. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu unayeheshimiwa, tumesimama na kuinamisha vichwa vyetu kwa unyenyekevu mbele zako. Tumefungua hichi kitabu kibarikiwa. Baba, utaweza kubariki misitari tunayosoma mioyoni mwetu na nafsini mwetu. Tumepata ripoti ya kijana wetu mdogo Jafet Obedi ambaye hawezi, na mapepo ambayo yametajwa kwa majina na wazazi yale wanayojua. Kuna wengine wenda hawajui, anayejua ni wewe mwenyewe Bwana Yesu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo kama jeshi lako na kama watoto wako, tukijikusanya pamoja kwa mioyo mimoja, hizo roho chafu ambazo zimevamia huyo mtoto Baba, katika jina la Yesu Kristo ziende ahera, zimuache na amani huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tunakumbuka jana mapepo hayo hayo yalivamia mtoto wa dada yetu, na sasa hivi ametoa shukrani kama umemkubali Baba. Tunaomba Mungu wetu, ibada hili linapoisha tupate shuhuda kwamba umekubali na huyo mtoto pia, na umempea neema ya uponyaji, maana vyote vinatoka katika wema wako Baba. Katika jina la Yesu tunaomba hivyo, amen.
Tunasoma Luka 4:16 kwa 18.
Ndio.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Amen.
19.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amen.
Amena.
Amen. Tunaweza kuketi na Bwana abariki hilo. Yesu alienda pande za Nazareti hapo alipolelewa, sababu Nazareti ndio kwenye Yesu alilelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama alivyokuwa na desturi, sababu kila wakati alienda katika sinagogi kwenda kumuomba Mungu. Na alipofika pale katika kushiriki ibada, akaomba chuo, wakampea chuo wale makuhani, na akasoma andiko ambalo linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Biblia inasema Yesu akafunga chuo akakirudisha kwa kuhani. Hatutaki kuendelea hapo chini, ni jambo lingine. Leo tunaona tu hapo ambako Yesu alichukua chuo ya nabii Isaya akasoma kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, na kazi ya Roho wa Bwana juu yangu, amenituma, amenipaka mafuta nihubiria waliofungwa kwamba wanaweza kuwa huru sasa. Niambie wale ambao wamesetwa wako huru. Na jambo lingine, ninatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mungu akitupea neema, kama hatujanyakuliwa, Roho Mtakatifu atamwingia mtu fulani, atatuambia maana ya huu mwaka uliokubaliwa. Amen. Lakini kabla hatujaingilia lile wazo ambalo tuko nalo asubuhi ya leo, nilitaka ni